Naam, kituo kingine cha Simba ni Nathaniel Chilambo, beki wa kulia wa kikosi cha Azam FC pale Azam Complex Chamazi Mbagala. Sasa Simba tayari wanahusishwa na beki huyu ambaye anaenda kuwa mbadala wa Shomari Kapombe ambaye kwa namna moja nyingine anaonekana sasa tayari amechoka. Sasa hii ni VOC Sports Media HD. Sasa usisahau kusubscribe, comment pamoja na kulike. Utamsikia Paul Temba ambaye atachambua kuhusiana na issue hiyo ya mchezaji huyo wa Azam FC.
VOC Media Sport tupo hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi kuhusiana na mchezaji huyu ambaye anahusishwa na klabu ya Simba. Nathaniel Chilambo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora kwa kiasi chake kwenye nafasi ya beki wa kulia. Ukimwangalia amejiunga na Azam FC akitokea baadhi ya vilabu ambavyo vilikuwa vinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League ikiwemo Ruvu Shooting. Nathaniel Chilambo kwa nini anahusishwa na klabu ya Simba? Kwanza, Nathaniel Chilambo kiathilia ni beki ambaye anamudu kucheza pande zote mbili, yani kulia na kushoto. Kwa klabu ya Simba kumekuwa na changamoto kubwa sana upande wa kulia, upande ambao anacheza Shomari Kapombe, Show me the way, wengi hupenda kumuita Baba Esther. Kwa siku za hivi karibuni Shomari Kapombe ameonekana kuwa anachoka kwenye zile mechi ngumu ama mechi tafu ambazo Simba wamekuwa wakishambuliwa. Leo VOC Media tupo hapa kukupa utofauti kati ya baina ya hawa watu wawili, yani Shomari Kapombe pamoja na Nathaniel Chilambo. Kwanza Shomari Kapombe, sifa yake kubwa kwenye klabu ya Simba ni kupanda na kushuka na uwezo bora wa kupiga cross kwenye maeneo sahihi. Kiukweli wapo mabeki wengi sana nchini Tanzania, lakini Shomari Kapombe amekuwa wa tofauti sana, hususan katika kupiga pasi zile zilizo bora kabisa na kumfikia mshambuliaji kwenye maeneo sahihi, hususan wachezaji wa karibu. Kwa hiyo Chilambo sasa, kwa nini anahusishwa na wekundu wa Msimbazi? Kwanza umri wake ni mdogo na anaweza akafundishwa vitu vingi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba Nathaniel Chilambo huenda akawa ni mbadala sahihi wa Shomari Kapombe. Kwanza makuzi yake kwenye klabu ya Azam FC ni moja ya klabu bora na amekuwa akipata ufinyu wa namba kutoka kwa Lusajo Mwaikenda. Lusajo Mwaikenda ameonekana bora kumzidi Nathaniel Chilambo, lakini sofa wote ni mabeki wazuri. Leo hii kwa wachezaji 11 hauwezi kuwatumia wachezaji wote. Nathaniel Chilambo amekuwa ni backup ya kumsaidia Lusajo Mwaikenda. Kwa klabu ya Simba kama watampata mbadala mwingine mwenye uwezo, kijana mwenye pumzi, mwenye maarifa makubwa ya kutumia miguu yake vizuri kama Nathaniel Chilambo, moja kwa moja anaenda kuiofa klabu ya Simba hususan kwenye upande wa attacking. Maana Simba Sport Club mashambulizi yao wanaanzaga kutengeneza kwenye build up, yani mabeki wawili wakati pamoja na goalkeeper. Sasa wale mabeki wa pembeni huwa wanapewa fursa ya kupanda kwenda kuisaidia timu kwenda kushambulia, na Nathaniel Chilambo ni miongoni mwa wachezaji hao ambao wanaweza kushambulia akiwa kama beki wa kulia. Kwa mara nyingi anapopata mipira ya kupanda na kushuka huwa ni bora sana. Lakini kingine kwa mfumo wa mwalimu Steve Barker, mfumo ambao anapenda kutumia kwa siku za hivi karibuni wa 4-3-3. Mara nyingi tumemwona akitumia hivyo hususan kwenye zile mechi ngumu. Kwa hiyo kama Nathaniel Chilambo atajiunga na klabu ya Simba na akamkuta kocha Steve Barker kwenye mfumo wa 4-3-3, huenda akaja akawa beki mzuri sana, kwa sababu ni miongoni mwa mabeki ambao ana uwezo wa kwenda kumudu kusogea juu na kuifanya timu irudi kucheza kwenye 3-5-3 juu ya kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni moja ya mabeki ambao kwangu mimi wanastahili kuwepo kwenye klabu ya Simba kwa sababu amedhihirisha hilo akiwa na klabu ya Azam. Pasi baadhi ameonekana na macho, lakini pia miguuni mwake hakuna sintofahamu sana ya kwamba miguuni hamna kitu, bali ni miongoni mwa wachezaji ambao miguuni pia amebarikiwa kipaji kikubwa sana cha kutoa mpira sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye 4-3-3 na Simba mabeki wake wawili wanapopata fursa ya kushambulia, basi tutamwona Nathaniel Chilambo akisogea kwenye safu ya ushambuliaji ambayo itakuwa inaenda kuongezeka na kuwa na namba nyingi ya watu ambao wao wanaweza kwenda kupiga cross zenye macho na kuwafikia washambuliaji. Kwa hiyo klabu ya Simba kumwangalia Nathaniel Chilambo sio kosa, kwa sababu tayari wana hilo gap la kuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kutumika kwenye mchezo lakini asiumalize mchezo kwa dakika 90. Yani hapa tunamzungumzia Shomari Kapombe. Au kuna mechi ambazo amekuwa akicheza lakini anashindwa kumaliza dakika 90 kwa ubora ule ule na daraja lile lile alilonalo. Mbadala wa Shomari Kapombe alikuwa ni David Kameta Duchu, ambaye kiuhalisia David Kameta Duchu ukimwangalia na Nathaniel Chilambo ni kama wana utofauti mkubwa sana. Kwanza Nathaniel Chilambo ana maarifa makubwa sana mguuni. Ngoja tuone dili hilo likiwa mwisho kutiki na Simba kama watampata Nathaniel Chilambo ataenda kwa ofa nini kupitia mfumo wa mwalimu Steve Barker. Kwa Kwa hiyo of course ni mchezaji mzuri kwa sababu anamudu kwenda kushambulia, ni bora sana katika kushambulia kuliko kulinda moja kwa moja. Huyo ni Nathaniel Chilambo, na hii ni VOC Media Sport, na hapa tulikuwa tunamzungumzia Nathaniel Chilambo. Sina la ziada, ni Tepo Tembo, chao.